Mwezi nilikuwa nalipwa shilingi 50,000 ya kunifanya niishi pale nilipo nikiwa mama watoto watatu. Lakini kwa sababu nilikuwa nampenda sana Mungu, nikaenda nikavumilia, nikafanya kazi ya Mungu kwa moyo. Baadaye nikaondoka Dodoma, nikaenda Morogoro, kanisa la Lutheran pale Msamvu, nikafundisha kwaya moja inaitwa Sifuni Kwaya. Baadaye tena nikaitwa Dodoma, nikarudi Dodoma hiyo mwaka 2003. Nikaendelea na kwaya, tukaipeleka studio, wakarekodi, wakamaliza. Kwa hiyo tulikuwa na kitimtimu. Baada ya kumaliza, Mungu akanipa neema.
Okay.
Katika miezi 8 niliyofundisha kwaya, nikakusanya kama 400,000 hivi. Kwa hiyo zikanisaidia 200,000 kunisafirisha mimi na wapiga vyombo miaka hiyo, na 200,000 nikalipa studio pale Master J, ilikuwa Msasani.
Okay.
Maron Linja ndo alikuwa producer. Kwa hiyo nikarekodi nikamaliza. Wakati na rekodi nilikuwa hata sijui hata wanauza muziki. Mimi nilifurahi tu kurekodi, kwa hata sielewagi. Kwa hiyo producer Master J akanipeleka kwa Wahindi pale Mamusto, akapokea kazi yangu. Ndio hapo ilipoanza kuinuka, kuchanua vizuri, watu walipokea kazi yangu vizuri sana. Lakini mazingira kwa kifupi yalikuwa kama hivyo ambavyo nimekuambia.
Oh, yeah, asante sana. Safari imekuwa ni ndefu sana eh?
Yeah, safari imekuwa ndefu sana.
Yeah.
Malkia, wewe kukutana na viongozi wakubwa wakubwa wa serikali kwako ni kitu cha kawaida sana. Na weekend iliyopita ulikutana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba.
Ndio, ndio,
Ilikuwa kwenye event fulani hivi, kama sio harusi basi kulikuwa event fulani ambayo ilikuwa inaendelea pale.
ndio.
Alikwambia nini?
Ana kitu alichoniambia jamani, kwanza alinipongeza na kunitia moyo kwamba anafurahia kuniona kwamba anaendelea kufanya vizuri katika anga la muziki wa Injili, japokuwa nimekuwa miaka mingi, miaka 20 sasa katika eneo la muziki wa Injili, kwa nimekuwa mama. Akanambia tumefurahi na niendelee kusaidia hata wengine ambao wameanza kujifunza, niwatie moyo, kwa sababu mimi ni mfano mzuri tu wa kuigwa, kwa sababu nimepitia milima, nimepitia mabonde, miteremko, raha, tabu, karaha, lakini najua walioko chini wanajifunza vitu vingi sana kwangu, lakini ningetamani wajifunze uvumilivu wangu katika kazi. Hakuna kazi yote duniani inaweza kuwa kazi bila uvumilivu. Kwa hiyo alikaa na mimi muda mrefu sana akiniambia usichoke, hata kama ungekuwa mzee unashika mkongojo mpaka pale siku unaondoka umeshindwa kabisa kuimba, ndio utaacha kuimba, lakini endelea kuimba kwa faida ya mbingu na kwa faida ya vijana ambao sasa hivi wanaanza kuimba. Wewe umekuwa mama na kuna watoto wengi sana wanazaliwa kwenye huduma, wakutazame na wakufuate kama wanavyokufuata. Kitendo cha wewe kusema nimechoka kuacha kuimba kitawafanya watoto wengine wakate tamaa. Nikasema na mimi hata sichoki. Kwanza sioni kama nimewahi kuimba, ndio kwanza na feel kwamba natamani kuimba. Kwa hiyo alifurahi sana na bidii na juhudi zangu.
Safi. Kwenye kusaidia wengine hapo mama, una lolote ambalo unawasaidia mbali na kuwaambia wawe wavumilivu, pengine una bendi, una darasa la kufundisha muziki ama ikoje, ili kuwasaidia mbali na kuambia wawe wavumilivu?
Mimi wale ambao tunakaa nao karibu, mara nyingi waimbaji, huwa nasimama nao kuimba nao kabisa hivi. Nawaambia imba, nimekwambia nilikuwa mwalimu wa kwaya. Kwa mara nyingi nikisimama nikienda hata kwenye kwaya nawaambia imbeni hivi, fanyeni hivi. Lakini kitu chochote unachotamani uwe mwimbaji mzuri, sio umaarufu. Kabla umaarufu unatangulia kazi nzuri, si ndio? Kwa hiyo natamani niwaone wamefanya kazi vizuri, ili hata kama unakuwa na umaarufu wako unajua kwamba nimeupata na una misingi ya kusimamia. La kwanza. Lakini wale ambao naweza kuimba nao huwa naimba nao, basi nawatia nguvu, nawatia moyo na kuambia kwamba tunatembea hivi katika muziki wa Injili, tuendelee mbele, kunahitajika uvumilivu, bidii, kumpenda Mungu, bidii katika mambo yote, utafanikiwa. Kwa hiyo wanaonisikiliza wamevuka kweli, wamefanikiwa sana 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 sana.
Amen.
Bwana, tuko na Malkia Rose Muhando, tunaendelea kupiga naye story kwa kile ambacho amekifanya safari yake ya muziki wa Injili. I hope so kuna story kubwa utajifunza hapa. Malkia, tuzungumzie mnamo tarehe 31 ya Januari, nazungumzia 2005, miongoni mwa siku ama tarehe ambayo inakumbukwa kwa ukubwa sana kwa sababu ya tuzo ambazo zilifanyika, tuzo ambazo zilikuwezesha wewe kushinda.
Yeah.
Of course nazungumzia mwaka 2004, utanisaisha kama sikosei. Na hizi tuzo 2005 eh?
Okay, 2005.
Na hizi tuzo ni zilileta changamoto kubwa sana kwa sababu ya wadhamini ambao walikuwa na dhamini hizi tuzo, na ikaonekana kwamba tuzo kwa maana ya kwamba kinywaji cha pombe, ikaonekana kwamba Rose Muhando anafanya aina ya muziki wa Injili kwa maana ya gospel, kuelimisha, kuwakemea watu wasijihusishe na vitu vibaya, lakini pia amepokea tuzo, amepata tuzo kutoka kwenye kampuni ya pombe. Hiyo tuizungumzie kwa sasa hivi ambao anakusikiliza, ili kuletea athari gani katika kile ambacho anakifanya?
Athari zilikuwepo kwa sababu unajua watu wanapokutazama wanakutazama kama kioo, wanajifunza vitu vingi kwako. Sasa wanapoona labda umeenda kinyume kidogo, hata wewe hukuwa na maana hiyo, labda umejikwaa, inawavunja moyo of course, na wanajisikia vibaya. Kwa hiyo badala ya kulalamika, unaangalia mali gani umejikwaa, unatengeneza, unaendelea na safari. Ukweli ziliniletea shida sana, ziliniletea athari sana, wenye kusema walisema na kadhalika na nini. Basi Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Nilichofanya basi tuzo nikarejesha, nikawa niko huru, nikasema nimerejesha, naomba tu muwe huru. Na hata ikumbuke wakati hizo tuzo zinatolewa, mimi uelewe kwamba ndo nilikuwa mgeni kwenye muziki, kwa hiyo sijui vitu vingi. Kwa hiyo nilienda pale kwa sababu niliona mwaka uliopita Bahati ilichukua 2004, sasa na mimi 2005 nikachukua, sikuona vibaya, lakini unaona ukawa tofauti wa kwangu na Bahati. Kwa Bahati watu hawakusema, lakini kwangu walisema sana. Lakini kwa nini walisema? Niligundua pia hata kwenye huduma kuna utofauti, kuna namna vile kila mtu anavyochukuliwa.
Okay.
Naona sijajua waliona nini kwangu, hiyo sijui mpaka leo, lakini nilitamani kuona mioyo yao ikiwa imepona na iko salama, kama kitu hiki hawakipendi. Na hapo nilitambua kwamba mwimbaji au msanii haishi kwa ajili yake mwenyewe, anaishi kwa ajili ya mioyo ya watu wengine. Sasa kama mioyo ya watu wengine ikikwazika na kitu kinawezekana tu kurekebisha, kwa nini nisikiache? Nitakiacha tu kwa sababu nisiwakwaze watu wengine wakakosa kumwona Mungu kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Tukizungumzia masuala ya pombe na ishu kama hizo, Malkia imejirudia tena kwenye albamu yako ya Amefanya. Na tukitazama track list wimbo namba 3, kuna wimbo unaitwa Pombe pia hapo ndani. Kwa yeyote ambao hajausikiliza, anaweza katafsiri kwamba bado tunaendelea na mtazamo ule ule ambao watu walizungumzia kuhusiana na ile tuzo pia. Ulikuwa unajaribu kuzungumza kitu gani kwenye wimbo?
Nadhani nimeita mtu mwenye akili timamu anaelewa. Nimesema pombe ina madhara, nikaonyesha madhara ya pombe, kubakwa, watoto kufukuzwa shule, familia kuteseka. Na nafikiri nimeimba maonyo makubwa sana juu ya walevi wa pombe, kwamba matokeo ya pombe ni haya na haya, na nimeonyesha kwa vitendo kabisa kwenye ule wimbo wangu, kwenye video yake. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu na sikujaribu, ambacho nilimaanisha ni kuelimisha jamii. Namshukuru Mungu, watu wananipigia simu kwamba tunashukuru sana, sasa hivi mume wangu ninamwekea wimbo huu, hata pombe sasa hivi akaacha. Mwingine anasema mpaka nasikia vibaya, naogopa. Kwa hiyo hofu ya Mungu ilikuwemo kwenye huo wimbo na watu wengi wamebadilika. Hiyo ndio furaha yangu na furaha ya Mungu pia.
Asante. Sisi tuna support muziki mzuri wa Bongo Flava, Malkia, na kupitia Planet Bongo tuna wasanii ambao ni kioo, watu wanawatazama kwa tafsiri tofauti tofauti. Tuna msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa akijihusisha na kuandaa matamasha ya masuala ya nyimbo za Injili na ishu kama hizo, ikiwa inafahamika kwamba dini yake yeye ni Nasibu Abdul ambaye ni dini ya Kiislam. Kwa tafsiri ya hii ambayo anaifanya Diamond Platnumz, ukiwa kama Malkia Rose Muhando, unaweza kuwa na maoni gani?
Mimi sina maoni yoyote. Najua kuna maswali yale naweza nikajibu kama Rose, na kuna yale maswali wanaweza wakajibu wachungaji kama mababa. Sisi kwetu tumefundishwa kuna kauli tunaweza kuzitoa sisi kama waimbaji, na kuna kauli nyingine zinatolewa na mababa tu, yani walezi wale wachungaji, maaskofu ndio wanaweza wakasema kitu kama hicho, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kama Diamond alifanya vizuri au vibaya, siwezi kulisema hili kwa sababu wasemaji wakuu ni viongozi wa makanisa.
Sawa, kuna hii pia inatokea combination kubwa ama muunganiko wa sasa hivi vijana ambao wanafanya muziki wa Injili kwa kizazi cha sasa hivi wanakutana na vijana Bongo Flava na kufanya nyimbo za pamoja. Mfano Joel Lwaga amefanya wimbo na Barnaba pia, na hii unaweza kuwa unaizungumzia vipi kwenye kizazi cha sasa hivi, kwa sababu mara nyingi ama muda mrefu sana imekuwa ina mtazamo hasi kwamba kama wanafanya muziki wa Injili, kwa nini unaenda kuungana na vijana ambao wanafanya muziki wa kidunia?
Biblia inasema nuru na giza havikai pamoja. Yaani ni kwamba muweze kuongea lugha moja kwa sababu mna imani mbili tofauti. Tuelewe kwamba injili ni imani. Na kama imani mtu anaamini nini? Kuimba ni karama.
Sijui kama unanielewa. Kuimba ni karama, ni kipawa.
Okay.
Sasa sijui kama Luhaga alimshirikisha wakiwa na imani moja au Joel Lwaga alimshirikisha Barnaba wakiwa na kipawa kinachofanana. Kwa hiyo hayo mambo mawili nimeyajibu hivyo, naomba yabaki hapo.
Asante, umeeleweka sana na tuendelea kupiga story of course na mama yetu Malkia Rose Muhando. Zinapigwa story nyingi sana humu.
Malkia, tukibaki kwenye EP yako mpya kabisa ambayo umeiachia jana. Sisi tunatumia umeiachia, ila nyinyi mnatumia umeitoa.
Ehe.
Ehe.
Na hii umeiachia.
Yeah.
Ambayo umeiachia jana inaitwa
Ehe.
Amefanya.
Amefanya.
Yeah.
EP moja kali sana nimeisikiliza.
Eh. Eh.
Kuna wimbo unaitwa Namba. Mule ndani kuna mistari inasema usiniite mimi namba 6, don't call me number 6, just call me number 3. Kama nitakuwa sija kosea.
Yeah.
Si niko right eh?
Yeah.
Kwani ile namba 3
My code number is 3333.
ehe.
Yeah, don't call me 6666.
Safi. Sasa ile 333 ambayo wewe umecommand watu wakuite ina maana gani? Maana kuna watu wanataka kujiita namba 3 sasa hivi kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana.
Yeah, namba 3 ni namba ya ukamilifu, ni namba ya Mungu. Na ukisoma kitabu cha Yeremia anasema kwamba niite nami ni 33 mstari wa 3. Ndio maana tumesema niite kwa namba 333. Yaani Yeremia 33 mstari wa 3. 333. Anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Usiyoyajua.
Kwa hiyo ukitaka kumuita Mungu, ukisikiliza ule wimbo umemaanisha mimi nilizungumza kama Yesu anasema kwamba ukiniita niite mimi kwa namba 333, usinipigie kwa namba 666 ambayo ni namba ya mpinga Kristo.
Amen.
Yeah, namba 666 ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 13 utaona pale anazungumza habari ya yule mnyama, habari ya roho ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo anatumia namba ya 666 na Yesu anatumia namba 333 katika kitabu cha Yeremia. Kwa hiyo Mungu namba yake ni 333.
33.
Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Ukiniita nitaitika, machozi yako nitayafuta, mizigo yako nitajitwika.
Yes.
Njoo tusemezane, niite mpaka usiku wa manane. Njoo tubonge wala sichoki, nipigie. Kwa hiyo unaongea na Mungu. Biblia inasema tena katika Isaya, njoni tusemezane, asema Bwana, leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haja zenu. Kwa hiyo Mungu ni kumwita Mungu, kumpigia Mungu ni maombi.
Amen.
Ukimwita anaitika. Hivyo ndio maana ya huo wimbo.
Sawa, tumekupata.
Kwa hiyo watu watawaelewa hivyo kwamba 333 ni Yesu mwenyewe, 666 ni alama ya mpinga Kristo.
Kwa hiyo just call me 333. Tubaki hapo hapo madam kwenye kazi zako. Hivi unavotengeneza nyimbo zako ama wimbo mpaka ukamilike, ni kitu gani hasa huwa kinakuwaga cha kwanza kukitengeneza?
Amen.
Title kwa maana ya jina la wimbo ama mdundo ama mistari?
Ni kuomba kwanza.
Maana una vichwa vyako vya nyimbo zako madam, Secret Agenda, namba. Kitu gani hasa huwa kinaanza?
Cha kwanza nazingatia title. Unajua kuna kitu unaweza ukakisema kikaeleweka tu na wazee peke yao. Vijana wa sasa hivi wanaweza wasikuelewe. Na lazima kuna lugha uongee vijana wa sasa hivi wakuelewe. Ndio muende sawa.
Okay.
Kwa niliposema kwamba nipe namba. Hizo nipe namba, nipigie wala tubonge wala sichoki. Kijana ameshaelewa. Na ni mwepesi kuelewa.
Kabisa.
Kijana anaelewa tu vizuri sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nakiangalia kwanza title ya wimbo. Nikipata title natafuta producer, naanza kutafuta producer. Nataka niimbe hivi, lakini nataka niimbe mahadhi gani? Pia title ninayo, mahadhi gani, niimbe tuni ya aina gani? Kwa sababu hii dunia ina makabila mengi. Kwa mfano kama huu wimbo ambao nimesema nipe namba ni mahadhi ya Caribbean music. Nimetumia na tukiombaga hizo nyingine unakuta nimeimba nyimbo za South Africa. Kwa kila taifa linamtukuza Mungu kwa namna yake. Kwa nikasema niimbe mahadhi gani? Kuna maneno ukiyaimba kwenye mahadhi ya kwetu ya kawaida inakuwa mepesi, yani wimbo haunogi. Kuna maneno ukiyaimba yana
Yeah.
sasa watu wengi kwenye hilo eneo bado hawajajifunza kwamba okay, title hii niimbe kwenye mahadhi gani. Kwa hiyo mimi cha kwangu naanza title, natafuta mahadhi, nikishapata natafuta producer anayeelewa hayo mahadhi, basi tunaendelea kuimba.
Sawa, umezungumzia vijana hapo. Hivi kwa mtazamo wako Malkia Rose Muhando, Unafikiri ni njia ipi sahihi ambayo mzazi anaweza akaitumia katika kukuza kipaji cha mtoto? Maana tumeona watoto wako wanapita kwenye njia hizo hizo. Tena hivi karibuni tumeona binti yako ambaye ametrendi sana kwenye mitandao huko akipita pita kwenye njia zako. Kwa mtazamo wako unafikiri ni kitu gani ama ni njia ipi sahihi kwa mzazi ambaye anaweza akaitumia katika kukuza kipaji cha mtoto, ambapo tumeona kipaji sasa hivi kinalipa kweli kweli?
Ya, cha kwanza ni kuelewa mwanao ana kipaji cha aina gani. Wenzetu wazungu wamefaulu sana kwa sababu wanamtazamisha mtoto mafanikio yake, namna ya maisha yake. Labda niseme hivi kwa kifupi, maisha ya kila mtu duniani yamewekwa kwenye kipaji chake. Umenielewa sijui?
Nakupata.
Kipaji cha mtu ndiko kuliko pandwa maisha ya mtu. Maandiko yanasema kipawa cha mtu, kipaji ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo hufanikiwa.
Amen.
Sio kipawa chako ndio zote. Kwa hiyo usipotambua kipawa chako ni hatari, kwa sababu utaishi maisha ya watu wengine. Unanielewa? Na mwisho utashindwa kwa sababu sio kipawa chako. Watu wengi wanashindwa njiani kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao. Mfano mimi leo niseme hivi, kwa sababu naimba, kwa sababu nalijua neno la Mungu, basi nataka kuwa mchungaji. Na mimi sina hiyo karama. Eti kwa sababu tu naimba, lazima nitafute karama yangu ni nini. Na hilo Mungu alinifunulia kabisa, maisha ya mtu yote unaona duniani yamefichwa kwenye kipawa chake. Kwa hiyo unaona hata mimi mpaka nakuwa na umri huu bado naimba na nitaendelea kuimba kwa sababu ndipo kipawa changu kilipo, ndipo maisha yangu yalipowekwa na Mungu.
Okay.
Na mafanikio na hatima na kila kitu vimewekwa kwenye kipawa chao. Kwa hiyo njia sahihi ya kumsaidia mtoto kufikia kwa ajili ya kutunza kipawa na kufikia kwenye malengo yake ni kutambua kipawa alicho nacho, msapoti katika hicho. Penye mazuri mwambie, penye mabaya mwambie hiki hapana, mwelekeze njia njema, muonyeshe upendo. Muonyeshe upendo na kwamba unajali kwamba hiyo ndio hazina yake. Unaona wazungu, mtoto mdogo tu unashangaa injinia, kwa sababu ndio kipawa chake. Hawezi kufundishwa kitu nje na kipawa chake. Unaona, lakini sasa sisi huku unaweza ukalazimisha ufanye kitu hata sio chako. Mwisho wa siku ukichaguliwa uwekewe umepewa madaraka tena una kazi ya kuiba tu kwa sababu hujui kwa nini uko hapo.
Si umeona mambo hayo?
Yaani umechaguliwa kwenye mahali fulani, umeenda kukaa umelazimisha, sio kipawa chako. Utaishia tu kuwa mwizi. Utaishia tu hata kama utalipwa mamilioni ya pesa utaenda tu kuhonga wanawake. Yaani hujui kwa nini uko hapo, kwamba ndio kipawa, sema hata nikifukuza hapa sitafanya kazi kwingine. Kwa hiyo kipawa cha nani?
Okay.
Polisi anapokea mshahara wake kwa sababu ya kipawa chake cha upolisi. Mwalimu anapokea mshahara wake kwa sababu ya kipawa cha ualimu. Wewe hapo uko redioni unapokea mshahara wako kwa sababu ya kipawa hicho ulichonacho cha utangazaji.
Amen.
Leo ukiniita mimi nitangaze hapo hata siwezi. Ila kuimba naweza kuimba hata kutwa nzima. Kwa hiyo kipawa ni kitu cha kuheshimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi waheshimu vipawa vya watoto, waonyeshe kwamba vina thamani, wanajali, hatimaye kumsupport hata kama anakuwa anahitaji nini. Mfano mimi binti yangu nimesema, mwanangu, ngoja tu nikae nijipange vizuri, utaimba, maliza chuo kwanza, utaanza kuimba kama wengine. Sababu nimetambua mwanangu pamoja na kusoma kwake kote, lakini najua kipawa chake ndo hatima yake. Kwa elimu yake imsaidie kukuza kipawa alichonacho.
Sawa sawa.
Hey, story ni nyingi sana na Malkia Rose Muhando. Binafsi nataka kufahamu kitu kimoja. Sasa hivi muziki umekuwa biashara, haijalishi ni aina gani ya muziki unafanyika, na kuna baadhi ya watumishi ambao wanaimba nyimbo za muziki wa Injili wanaweka viingilio ama wanataja madau makubwa wakiitwa kwenye huduma, tofauti ambavyo ilikuwa mwanzo, inaonekana kama watu wanajitolea ama kutoa huduma bila malipo. Hali kama hiyo sasa hivi inaendelea kwenye muziki wenu, unaweza ukaizungumzia vipi?
Itaendelea tu. Watu wanaopinga kwamba waimbaji wetu wanafanya huduma wanalipwa, huo ni uongo. Swali langu ni, wewe una karama ya kufundisha, mwalimu wa shule, kwa nini unafundisha bure? Na Tanzania ni yako, ni nchi yako, na jamii ni yako, unaenda kuitumikia. Si wewe ukafundishe bure? Alafu isitoshe mimi nikiingia studio nalipa. Mfano kama mimi sasa wimbo mmoja nikija kurekodi hapo kwa Laizer nalipa 500,000 mpaka milioni 1, nategemea project ilivyo. Sawa, nikifanya video nategemea video yangu imekaaje, nalipa mpaka milioni 8 mpaka milioni 10. Sasa nikuulize swali, wewe bila kufanya hivi, hii brand itakaje mpaka leo? Isika. Biblia inasema pesa ni jawabu la Mungu, na kurekodi na nini?
Okay.
Hapo hapo nataka mimi nije niimbe nirudi tu nimekaa. Watoto wako wanasoma Marekani, watoto wako wanasoma wapi? Waumini wanachanga sadaka, unachukua sadaka, watoto wako wanasomeshwa na nini? Si sadaka za waumini, mbona hujajua kujuta?
Sawa sawa.
Na mwimbaji, sisi tunafanya kazi kwenye madhabahu ya Mungu, hiyo ni sehemu yetu, ili na sisi tuweze kurekodi, tuweze kusimama. Wakati unamlipa director, unalipa studio, unalipa kila kitu, mpaka unaondoka pengine kwa kiwango cha chini una milioni 4 umeweka. Wakati mwingine unaweka wimbo kwenye YouTube hata viewers hawaji. Hata huyu mtu aliendelee, anafikia hapo.
Okay.
Unapomsupport kwa kupata pesa kidogo, unamsaidia ili aendelee kuwepo, ili aendelee kuimba. Maana hatuimbi hewani, tunaenda kwenye mastudio ya watu, tunatafuta watu wenye ujuzi wa kurekodi, lazima tuwalipe. Umenielewa?
Nimekuelewa. Sawa, nazungumza hivyo kwa nini? Nazungumza kwa sababu ukirejea kwa watu ambao wanaamini kwa hiki ambacho mnakifanya, wanatafsiri ni kwamba mnafanya kwa, yani kama imekuwa kama imegeuzwa hivi mtaji wa kujipatia kipato, mkisahau lengo la kwamba nyie mnatakiwa muwahudumie tu hivi.
Ngoja, asiyeelewa maana hata hajui maana, na hata ukimwambia maana hajui. Yesu alikuwa na watu 5,000 mbugani, akasema nendeni mkawape watu chakula, hawana. Wakanambia lipe kodi kwa Kaisari, hawakuwa na pesa. Na Yesu ni mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo wa kuamuru pesa zikashuka tu mbinguni, lakini akamwambia Petro kavue samaki. Alipomvua samaki mmoja akamtoa, akachukua kodi akaenda kulipa. Nikuulize, nadaiwa pesa za ada za shule, nadaiwa kodi mbalimbali serikalini, nalipa na nini? Kutwa kila siku niko kwenye mikutano, nalipa na nini? Kwani Yesu alikufa ili sisi tuwe masikini? Waje wasioelewa waje huku kwenye kazi hii, sisi tunawaruhusu waje kwenye hii kazi, sawa. Wakisha kuja kwenye hii kazi wataelewa hiki ambacho tunamaanisha, tunakisema. Kwa kuambia hivi hawataelewa, ila wakiingia huku ndio utajua kabisa kwamba huku kupoje. Mtu anapokuambia ndoa inataka uvumilivu, wewe ulioko nje utaangalia uzuri wa tela, utaangalia tu kumeremeta, lipstick, suti na kadhalika, matarumbeta, lakini aliyeko ndani ndo anajua baada ya matarumbeta what's going on. Kutoka hapo kwenye matarumbeta, humo ndani unaishije, kanuni zikoje, mpaka uitwe mke mwema.
Sawa sawa.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo watu waelewe, wakija huku wataelewa tu. Hata tutaki kuambia maneno mengi. Anayetaka kusema kwamba waimbaji wanalipwa, watakufanya kazi ya Mungu bure. Kwani tuna rekodi bure? Haya, hizo hela za kurekodi tunatoa wapi? Hiyo ni kuwasababisha waimbaji wengine wakafanya mambo mabaya wapate pesa za kurekodi. Mimi ninachotaka na ninachosema, mwimbaji kusaidiwa na makanisa, kusaidiwa kuhakikisha anakuwa salama ni kazi ya kanisa, na kanisa haliwezi kukwepa. Kama halitaki kuingia kwenye hukumu lisikwepe. Na mtu anatengeneza maneno ya kukwepa. Kwani kwenye pesa kumekuwa na nini? Swali langu, kazi ni ya Mungu, pesa za nani? Kazi kama ni ya Mungu sawa, pesa ni ya nani?
Sawa tu
Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo kama tunachotumia wanatupa, tunatumia mali ya nani? Ya Mungu, kwa ajili ya kazi yake mwenyewe.
Ya Mungu.
Sawa Malkia, nimekuelewa vizuri na anayekusikiliza pia amekuelewa.
Kama hii kazi ni ya Mungu, watambue na pesa ni za Mungu wala si za kwao.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo
Nani aliwahi kukusanya sadaka akazirusha juu mbinguni zikaenda?
kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa sasa hivi mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na Rose Muhando kwa maana ya kuandaa tamasha ama kumwalika kahudumu katika shughuli yake, ni mikakati gani ama mipango gani ambayo lazima aizingatie?
Anatakiwa kuzingatia naendaje pale. Biblia inasema basi wamwiteje yeye wasiyemsikia? Wamsikiaje pasipo mhubiri? Atahubirije asipopelekwa? Hakikisha analipa tu nauli, nafika nakoenda, nitakula nini itakuwa juu yake, nitarudije atawajibika, nikirudi nyumbani kwangu nakula nini pia atawajibika.
Hatari sana. Elimu ni kubwa sana naitoa Malkia.
Anayepinga asimame apinge, na nipinge kwa maandiko.
Amen. Malkia, tunaenda kumalizia kwa sababu ya muda. Ukisoma Mithali 20 mstari wa kwanza unasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na
Huleta ugomvi.
akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Tunajua una historia moja ndefu sana ambayo umepitia. Tukirudi kwenye mvinyo ama kileo, pombe, kama vile ambavyo umeitoa kwenye EP yako, nimeangalia video yako, kuna uhalisia mmoja mkubwa sana mule. Ushai kupitia kwenye hii kutumia kileo ama mvinyo mpaka ikakukosesha hekima kwenye jamii ambayo inakuzunguka?
Na hapa mbele za Mungu aliye hai, mbele ya msalaba na damu ya Yesu sijawahi. Ila kwani sinawaona wengine ni ndugu zangu, unawaona. Wengine majirani sinawaona kwamba pombe zilikowafikisha nawaona.
Oh yeah.
Madereva wameangusha magari.
Kwanza ile asili ya pombe, wimbo ule wa pombe, mimi nilikuwa nimemwona rubani kabisa kalewa, rubani wa ndege.
Du.
Asubuhi yuko mbwa, yuko. Nikikwambia wa nchi gani sitaki kukwambia, lakini alilewa. Mpaka nikasema kabisa huyu rubani na uniform yuko hapa. Alafu kama rubani ana uniform alewa hii saa 3 asubuhi yuko hapa. Akitakiwa kazini sasa hivi anaendaje? Na inavyoonekana alikesha. Huoni kama ni aibu? Haya, ingekuwa mfano tumepita labda watu wa tabia mbaya, unampigia picha, unatuma huko TikTok, si wapi mnakosema, anaonekana, angekuwa na kazi?
Angekuwa hana kazi.
Hana. Kwa hiyo unaona sasa ile jambo tu peke yake lingemsababishia kufukuzwa kazi. Kwa hiyo ndio ubaya wa pombe, na nimeona si niwacha nizungumze, na nimezungumza ukweli. Pombe sio lazima huyo, lakini hata unaowaona, si unaona wanachanganyikiwa kabisa.
Sawa.
Mtu anakojoa ovyo mbele za watoto.
Sawa Malkia, tumekuona pia unafanya matamasha makubwa sana nchi za nje. Tumekuona Kenya, Rwanda. Huwa unapata vipi matamasha yale? Kuna management ambayo inakumanage ama ni wao wanakutafuta kwa personal namba zako ama vipi?
Mimi na meneja wangu Abel Makala tunashirikiana kwenye vitu vingi. Kuna matamasha mengi ya nje, mfano matamasha kama matamasha, yeye ndio huwa anasimamia. Mimi kazi yangu mikutano ya injili na vitu kudili na wachungaji na mikutano ni mimi mwenyewe upande wangu. Lakini yeye akiombwa kwamba tunamuomba Rose aje kwenye mkutano, basi ananifikishia. Tunataka uende kwa mkutano, kuna watu wanakutafuta. Na mimi mtu akiniambia tunataka tuje kwa tamasha, namwambia yule ndo anahusika na matamasha, kwa sababu kwenye mkutano kuna lugha za kuzungumza na wachungaji. Kuna mchungaji mwingine hana milioni 5, hana milioni 2, hana. Kwa hiyo vile mtakapokubaliana ndio mtakaofanya kazi. Kwa mimi najua uzito wa kazi, kwamba nikienda kufanya je, hapa nitaweza, siwezi. Lakini kwenye tamasha mtu anaingia kwa tamasha analipa 100,000 kiingilio 20,000. Yeye atadili nao huko kwa wachungaji nimwambia niache mimi nitaongea na wachungaji wangu. Kwa hiyo kwa wachungaji kwa yeye wala, ila yeye anadili sana habari ya matamasha, makonseti na makubwa kama unavyoona, ndio anadili nayo yeye kunisaidia.
Sawa. Amen.
Bana, cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki wako ambao wanakusikiliza sasa hivi. Zungumza nao cha mwisho na kusikiliza.
Mimi cha mwisho tu nawapenda, nimeacha EP yangu ya nyimbo ziko 6. Kwa hiyo nawaomba waingie wa subscribe Rose Muhando Official, Instagram Malkia Rose Muhando, waendelee kunisupport, kunitia nguvu. Bado niko studio naendelea kurekodi nyimbo nyingine. Ninaandaa kama nyimbo 30 hivi.
Okay.
Watazipata zote. Yeah.
Sawa sawa.
Watazipata zote.
Nashukuru sana kwa muda wako mama yetu.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Bana, unamsikiliza Malkia Rose Muhando amezungumza mambo mengi sana ambayo yanahusika right now. Tunakwenda kulianza saa la tatu gumu jeusi la hip hop kwa sababu